Ni wasaa mwingine tena mtazamaji, tunaokaribisha katika chaneli yetu pendwa, chaneli ambayo inakuletea taarifa mbalimbali, taarifa za kimichezo, lakini pia ni taarifa za hapa hapa Tanzania, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Basi nikukumbushe tu wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu pendwa, chaneli ya OursportsTv, basi uweze kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali, taarifa zinazojiri kila siku, taarifa za kimichezo, taarifa za kimichezo ambazo zinahusu michezo. Niendelee tu kwa kusema kwamba klabu ya soka ya Tanzania ambayo ni Young Africans hivi sasa ipo kileleni kwa ligi ya Tanzania ikiwa inaongoza kwa pointi 29 mbele ya wapinzani wao Simba Sports Club ambao wana pointi 24 baada ya kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya wapinzani wao Azam Sports Club hapo jana. Klabu ya Young Africans imeendelea na utaratibu wake wa kusajili wachezaji ambao si wa kigeni ambao wanatoka humu humu Tanzania kwa kumsajili leo hii winga wa kushoto na kulia ambaye ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania aliyezaliwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2003, ambaye mpaka sasa ana umri wa miaka 19, yani ni kijana mdogo sana kwa hapa Tanzania. Kwa mtu mwenye umri wa miaka 19 kwa hapa Tanzania ni kijana mdogo sana. Naye si mwingine ni Bwana Denis Nkane ambaye ni Mtanzania. Tayari winga huyo amefanikiwa kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Mchezaji huyo Denis Nkane alikuwa akikipiga kunako klabu ya Biashara United ya Musoma katika mkoa wa Mara. Dili la Nkane kujiunga na Young lilianza kutajwa wiki mbili hivi au tatu zilizopita, ingawa mara kadhaa pande mbili hizo zilikuwa zinadai kuwa zinahitaji muda wa kudhibitisha hilo kabla ya leo kuwekwa wazi. Namaanisha siku ya leo ndo siku ambayo imewekwa wazi kabisa kwa mchezaji huyo ama winga huyo kusajiliwa katika klabu ya Young Africans. Nkane akiwa bado kabisa ni kijana mdogo sana, amejiunga na timu ya wananchi ambayo kwa sasa inaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa pointi 29 mbele ya timu ya pili ya Simba Sports Club ambapo wana pointi 24. Mchezaji huyo anakuwa mchezaji wa tatu kabisa kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili baada ya wachezaji wawili mahiri kusajiliwa, ambaye ni mlinda mlango kutokea Mtibwa Sugar ambaye ni Abdul Twalib Msheri, lakini pia kiungo Salum Abubakar Sureboy ama jina lingine unaweza ukamwita Sureboy kutoka Azam FC. Nkane Dennis amesajiliwa na klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka 3, yani baada ya miaka 3 Bwana Nkane Dennis ndio mkataba wake utakuwa umeishia hapo. Nikukumbushe tu wewe mtazamaji, ili kuendelea kupata taarifa zetu kama hizi, basi usubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu kama hizi, ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kama hizi. Asante sana kuendelea kufuatilia channel yetu, asante sana kuangalia television hii.